I will not give her.
Unanisikia? Niambie amen.
I say a transition.
Naona mwanamke
And he married that lady.
na akaoa huyo.
The woman.
Biblia inasema akamjua huyo mwanamke.
And the woman could take your brother, declare, displeased with this matter.
Ambia nani mwanangu? Kwa kusema na bidii yako itakayokukosesha kwisha.
And but I'm here with a good.
Na akamuua Onani.
Are you? Amina yako ni hafifu, sema amina. Now the Bible says, Jesus here,
Tunasoma maandiko mwanamke ni Mwanzo 38, akashuka kutoka kwa ndugu zake
from his brethren to a certain Adullam. Again, he knew the wife.
watoto watatu.
Mark those names because we
Watoto watatu walizaliwa na Yuda. Biblia inasema
that any time when they had
mpaka awe mtu mzima, na kwa kila msichana kuna mbingu ya mwanamke.
because in
Kwamba hapo awali kumekuwa na uhusiano wa Afrika Mashariki. Hata waanzilishi wa mataifa zetu walikuwa na uhusiano mzuri, na pia wachungaji walioanza Injili katika sehemu hii walishirikiana vizuri sana. Hivyo basi nasi kizazi ambacho tuko sasa tumeona ni muhimu pia, kama vile wazazi wetu walishirikiana pale nyuma, nasi pia kizazi ambacho kinachukua baton ya kupeleka Injili mbele tushirikiane kama watumishi wa Mungu kutoka katika mataifa haya. Mfano ule tulioona marais wa Afrika wakija pamoja wakisaini mkataba ya kufanya kazi pamoja na hata kuondoa mipaka na vizuizi, hiyo imeonyesha ama ashiria kitu kubwa sana ya kwamba Mungu anatupanua na kutupa nafasi kabisa kabisa ya kutangaza neno lake. Kwa hivyo tumebarikiwa sana na tunashukuru Mungu ya kwamba ametumia hata viongozi wetu wa kisiasa kuona ya kwamba ni muhimu kukua pamoja. Kama basi viongozi wa kisiasa wanaweza kuja pamoja, na sasa sisi watumishi wa Mungu, kwa nini tutengane? Kwa nini tukae mbali? Kwa nini tuone ya kwamba ati mimi ni wa dhehebu fulani siwezi fanya na huyu, mimi natoka sehemu fulani siwezi fanya na huyu, mimi ni wa kabila fulani siwezi fanya na huyu? Sasa wanasiasa tayari wametuonyesha mfano mzuri na naamini wametumikiwa na Mungu. Hivyo basi kanisa tunapaswa kuiga mfano huu na kuhakikisha ya kwamba tunatumikia nafasi hii. Kwangu mimi nimeona ni nafasi kubwa sana ya kueneza Injili. Tuna majukumu na tuna nafasi ya kutangaza Yesu. Kabla arudi lazima tutangaze kwa bidii sana.
Nchi yetu ya Tanzania, nchi ya Kenya ni sisi ni ndugu, tunaita sisi ni ndugu kwa sababu waliotangulia viongozi wetu wa serikali au wa nchi zetu waliungana pamoja, na wafanyakazi wa Tanzania na Kenya wanafanya kazi pamoja, na sisi kama kanisa ni vizuri tuungane tufanye kazi pamoja. Hapo mwanzo niliwahi kupata maono kutoka kwa Bwana, akaniambia kama nchi imeungana kiserikali, na sisi kanisa tuungane kwa kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu iende na ipanuke. Hivyo niko hapo kwa sababu ya muungano wetu mzuri wa wazee wetu na muungano pia wa kanisa.
wanted to marry.
Abrahamu na Nahori walitaka kuoa.
Wakati